Juma Lokole ameibua ugomvi baada ya kumdisi Zuchu kwa herufi kubwa zaidi. Na mimi nikujuze tu pia, kwenye maisha kuna time watu wanaamini pia kwamba unafiki huwa na sehemu kubwa sana kwenye maisha yetu. Yani hivyo Juma Lokole alikuwa sio wa kumwongelea Zuchu kiasi hiki, kwa maana ya kumdisrespect pia au vipi bwana. Lakini pia Zuchu amemjibu Juma Lokole kupitia kwenye Instagram account ya kwake. Kwenye ujumbe pia wa Juma Lokole jana ameandika kwamba ukweli usemwe, wanawake wembamba wanadhalilisha nchi. Naendelea kujuza pia mambo mengi yaliyojiri hapa, ikiwa moja ni pamoja na haya majibizano ya Juma Lokole pamoja na Zuchu. Kwenye maisha ya Diamond Platnumz, kwenye mahusiano yake, watu wengi wanaamini pia kwamba Zuchu ndiye mwanamke pekee ambaye Diamond Platnumz hajulikani alimpendea nini. Ndio maana watu wengi huwa wanaamini kwamba atakuja kupigwa na kitu kizito sana bibi Zuchu. Kiukweli sisi huwa tunaamini vipo vitu vingi vya kuonekana ambavyo kama watoto wa kiume huwa tunaviaminia. Kwa maana ya muonekano wa Zuchu watu wengi wamekuwa wakiukataa sana. Kuna time Zuchu alidiriki hata kusema watu wengi hamuelewi tu, lakini hata huyo Diamond Platnumz hakuwahi kumpendea hayo mambo mengine mnayoyafikiri nyie. Kama mnahisi mwanamke ni kuwa na makalio, basi kwa Zuchu Diamond Platnumz alimpendea kifua. Na mimi nimewahi kuzungumza pia, moja kati ya hasara kubwa ninaiona kwenye majibu haya ya Zuchu. Kama kweli baba alikupendea kifua, kifua ni sehemu ya mwili ambayo huwa inabadilika mara nyingi sana. Yaani mara nyingi sana sehemu ya kifua huwa inabadilika kwa mtoto wa kike, kwa sababu hata akizaa pia mambo huwa yanabadilika na kwenda tofauti. Kuna muda kifua huwa kikubwa zaidi, lakini pia kifua hulala zaidi, si ndio? Kwa hiyo kama mzee baba alipenda kifua cha Zuchu, basi siku kitakapobadilika tutasikia mengine hapo. Kuna ujumbe watu wengi husema, hasa wazee wa mapenzi, wanasema ni vizuri kama utampata mpenzi au mwanaume au mwanamke ambaye atakupenda bila sababu ya msingi. Sijui kama unanielewa. Though huwa nawaza pia, unaweza vipi kumpenda mtu bila sababu ya msingi? Yaani kumpenda mtu for no reason. Muda mwingine unaweza kumpenda mtu the way anaishi, the way yuko serious na michongo, the way anaongea, the way pia labda hata anavodeka, si ndio? Vitu ambavyo nafikiri huwa ni nature. Kwa mfano kuna wanawake wao ni nature yao kudeka sana. So hivi ni vitu ambazo mimi nafikiri huwa haviondoki, lakini vitu kama vifua hivi I don't know. Lakini sasa hivi Mloganzila pale wapo kwa ajili yetu. Kwa hiyo Zuchu ukiona hii na mboa anaweza kusogea pale. Majibu yapo hapa Hot Chamber, unaweza pia kuniandikia ujumbe mtazamaji, sisi tukawa tunaenda sawa tu. Kauli ya Juma Lokole imeleta utata kidogo kwa sababu ni kama ubaguzi fulani. Though aliweka kama memes hivi kwa maana ya utani, lakini wengi wamemjia juu. Na unajua pia Juma Lokole ni moja kati ya chawa wazuri tu wa Diamond Platnumz, lakini amekuwa akilikubali sana penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, ila leo amedropisha hiyo comment yake akisema ukweli wa mambo usemwe tu, wanawake wembamba wanadhalilisha nchi. Sifikiri kama ni kauli nzuri kwa sababu kipendacho roho wanasema hula nyama mbichi. Kumpenda mtu inatokea tu. Kuna watu hatupendi wanawake wanene, kuna watu hatupendi wanawake wembamba. So Juma, una haja ya kutuomba radhi sisi hapa. Kwa sababu nafikiri licha ya kuwakosea hawa kina dada wembamba, lakini nimezungumza pia namna ambavyo hutokea mtu kumpenda mtu yeyote. Tupo watu tunapenda hawa wembamba, Juma umetukosea sana. So kwenye jumbe za watu wengi, dada wa kike wembambas wamedropisha matusi mengi sana kwenye Instagram account, lakini wengi wanamjibu Juma Lokole kwa niaba ya Zuchu. Wengi wanasema, wengi wanamtag sana Zuchu hapa kwamba huyu Juma muangalie sana. Kuna watu wanaamini pia, ndio maana kuna watu wanaamini kwamba penzi la Juma Lokole haliwezi kudumu, penzi la Zuchu bana, kumradhi Juma Lokole tena haliwezi kudumu na Diamond Platnumz kwa kuwa hatuoni kitu ambacho Diamond kakipenda kwa Zuchu. Nimekujuza kifua, baba anasema ndo alikipenda, lakini hivyo ni vitu ambavyo hubadilika siku zote.
Hebu tuliache hili kama lilivyo. Unaweza kuniandikia pia ujumbe ukiwa kama mwanamke mwembamba, tukaenda sawa tu, lakini pia ewe kibonge mwepesi, niandikie tu ujumbe twende sawa, niambie juu ya kauli ambayo amezungumza Juma wa kuitwa Lokole akidai kwamba wanawake mbamba wanadhalilisha nchi ya TZA Tanzania. Kwa mujibu wa time yangu, Hot Chamber wananiruhusu kabisa mimi ku sign out mida hapa, then nitakaporudi mimi na wewe tutakuwa na story mob, so stay tuned, don't go anywhere. Mimi naitwa Samba.